Siku mbili zilizopita kuna video ambayo ilikuwa ina trend sana mitandaoni ikimwonyesha Konde Boy, nyota wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, akiwa kitandani, alikuwa amelala, alikuwa haelewi kinachoendelea. Na hii video inaonekana imesambazwa na huyu dada ambaye alikuwa anaonekana kwenye hiyo video. Wataalamu wa mambo mnaweza mkaniambia hiyo ilikuwa ni baada au ilikuwa ni kabla? Kabla ya mechi haijachezwa au ilikuwa ni baada ya mechi kuchezwa? Utaniambia hapo chini kwenye sehemu ya maoni. So huyo dada nadhani alikuwa amejichukua hiyo video ili iwe kithibitisho pengine kwa mashoga zake au marafiki zake kwamba alikuwa chumbani na Harmonize na kilichoendelea humo sisi hatukifahamu, wao watakuwa wanakijua vizuri zaidi. So hiyo video imesambaa sana mitandaoni na Harmonize ameamua sasa kumposti mpenzi wake halisi, sio hawa wa night stand na vitu vingine kama hivyo, au wa kupita pita kidogo. Unajua wanaume kuna yale mahusiano ya siku moja tu alafu kila mtu anachukua njia yake, right? So ameamua kumposti mpenzi wake huyu. Leo nadhani walikuwa wanaenda dina. Picha ya kwanza haijaonekana vizuri, lakini pia video amerekodi tu, amemrekodi kwa nyuma. Ana shepu nzuri, lakini sio mizigo ile ambayo tumemzoea Harmonize. Unajua Harmonize tumemzoea ni mzee wa mizigo kweli kweli, lakini hapa mwanamke wake huyu anaonekana kuwa na shepu nzuri tu, ila sio mzigo wa kihivyo. Nataka nikuachie hii homework uniambie huyu unahisi atakuwa ni nani? Huyu dada, huyu mrembo atakuwa ni nani ambaye Harmonize amemposti? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, "It's just another dinner I'm going to with my homemade food." So anamuita huyu mwanamke wake homemade food. Alafu kwenye wimbo pale, I mean post yake amesindikizia na wimbo wa Bonnie and Clyde wa kwake Beyonce na Jigga, wa kwake Jay-Z akiwa amemshirikisha Beyonce. All I need in this life of sin is me and my girlfriend, me and my girlfriend. Kitu pekee ambacho nakihitaji kwenye hii dunia iliyojawa na dhambi ni mimi tu na girlfriend wangu. Ndio wimbo ambao Harmonize ameusindikiza kwenye hiyo post. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Mr. MIDDL Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.